Joe Biden.
Siku moja baada ya kushiriki mdahalo na mpinzani wake wa kiti cha urais wa chama cha Republican Donald Trump, rais wa Marekani Joe Biden alifanya kampeni mjini Raleigh, North Carolina. Alishangiliwa wakati alipozungumzia wasiwasi kuhusu umri wake na jinsi alivyofanya katika mdahalo.
I don't speak as smoothly as I used to.
Siongei kwa utaratibu kama nilivyokuwa nazungumza hapo awali. Sifanyi mdahalo kama nilivyokuwa nafanya. Najua jinsi ya kufanya kazi hii. Ninajua kile mamilioni ya Wamarekani wanajua, unapoangushwa unanyanyuka tena.
When you get knocked down, you get back up.
Kwenye jukwaa la mdahalo, kusitasita na wakati mwingine kama vile kusahau kwa Biden kulionekana sana.
The most salient detail of the
Muhimu zaidi ilikuwa ni sauti ya Biden ambayo ilikuwa ikiyumba na sio kali.
evening was tone of voice, which was faltering and not strong.
Alikuwa na uwezo wake wa kupata majibu yaliyoeleweka kwa haraka, yenye kushabihiana na maswali, na alifanya hivyo nusu ya muda, lakini nusu nyingine hakufanya hivyo, na mara kadhaa alionekana kupoteza hoja zake.
It was his ability to come up with easy to follow coherent answers to questions, and he did that half the time, but half the time he did, in a number of occasions, lost his train of thought.
Mgombea huyo mdemokrat mwenye umri wa miaka 81 amesema alikuwa akiumwa koo, lakini wasiwasi kuhusu umri wa rais umezidi baada ya mdahalo huo. Seneta wa Republican Marco Rubio ametilia mashaka uwezo wa Biden kuongoza.
Ni lazima ujiulize ni nani hasa anafanya maamuzi ya kila siku katika ikulu ya Marekani, kwa sababu sidhani kama mtu tuliyemwona usiku wa leo anaweza kushiriki kikamilifu katika masuala ya utawala kwa wakati huu.
Sauti mashuhuri za kidemokrat ziliingia kwenye mitandao ya kijamii kuelezea masikitiko yao. Maria Shriver aliandika kwenye X, kuna hofu katika chama cha Democrat. Bodi ya wahariri ya gazeti la New York Times imeandika kwamba ili kutumikia nchi yake, Rais Biden anapaswa kujiondoa katika kinyang'anyiro. Isipokuwa rais ajiondoe katika kinyang'anyiro hicho kwa hiari, bado yuko njiani kutoa uteuzi wa chama chake katika kongamano la kitaifa la Wademokrat mwezi Agosti. Ikiwa Biden atatangaza kujiondoa, kati ya wale waliopendekezwa kuchukua nafasi yake ni gavana wa California Gavin Newsom. Sifa zake kwa rais hata hivyo hazikuyumba baada ya mdahalo wa Alhamisi.
This is not about style.
Hii si kuhusu mtindo, ni kuhusu kutoa matokeo kwa watu wa Marekani, na ninadhani Joe Biden hakujidai tu, aliwakumbusha watu mafanikio na malengo yake ya siku zijazo.
This is about delivering results for the American people. And today, I Joe Biden not only asserted himself, he reminded people of his accomplishments and his vision.
Biden anaweza kurejea, wachambuzi wanasema.
Kawaida marais walio madarakani hawafanyi vizuri raundi ya kwanza ya midahalo kwa sababu hawajazoea kuzungumza katika kampeni, wakati Trump amezoea kuzungumza kwenye mikutano. Tusubiri tuone kama Biden anaweza kufanya kampeni, kisha Biden atarejea kushindana na matumaini katika mdahalo ambao utakuwa ni wa mwezi Septemba. Atafanya vizuri.
Lakini kufikia wakati huo wa Democrat watakuwa wamechelewa kuchagua mgombea mpya. Mdahalo ujao wa urais umepangwa kufanyika Septemba 10 na utaandaliwa na ABC News.